Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamepitisha muswada wa sheria ya ushindani halali wa biashara na kumlinda mlaji na mtumiaji wa bidhaa na kufuta sheria iliyopo namba 2 ya mwaka 1995. Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko, Balozi Amina Salum Ali amesema ni vyema serikali zote kukaa pamoja kujadili changamoto ya muda mrefu ya wafanyabiashara wa Zanzibar kutambulika bidhaa zao upande wa Tanzania bara. Mtumwa Saidi anatufahamisha zaidi.
Ni mkutano wa Baraza la Wawakilishi, mkutano wa 9, ambapo kikao cha kwanza kimefunguliwa rasmi katika Baraza la Wawakilishi hapa Chukwani, ambapo spika wa baraza hili Zuberi Al-Maulid amezindua rasmi. Katika kikao hichi, mswada wa sheria wa kusimamia mwenendo wa biashara na kumlinda mtumiaji inajadiliwa na kupitishwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko amesema sheria hiyo itasaidia kupunguza malalamiko kwa wafanyabiashara wa Zanzibar.
Vyama vile vya muungano basi vishirikiane na viweze kufanya kazi kwa pamoja, ili kwa kweli uchumi wa pamoja uende vizuri, kwa sababu tuacha watu wa huku wanafanya kazi zao, wanajitahidi, tunawaleta wawekezaji alafu hawapati access ya soko kule, kidogo hata kisiasa halituweki vizuri.
Katika hatua nyingine, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imesema itaendelea kutimiza ahadi zake za kukamilisha madarasa yote ya shule zinazojengwa kwa nguvu za wananchi, ikiwemo shule ya Sinzini kisiwani Pemba. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Manga Mjengo Mjawiri amesema serikali inazitambua changamoto zilizopo katika shule hiyo na tayari imeanza kuzipatia ufumbuzi.
Tunapongeza wananchi, mpaka sasa wameweza kusaidia madarasa kama 501 na wizara tumezikamilisha nyingi mpaka zimebakia kama 285. Katika 285, 200 tunazikarabati mwaka huu wa fedha.
Mwakilishi wa jimbo la Mpendae Saidi Mohamed Dimwa amewasilisha hoja ya dharura baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza kuzuia vibali vya wafanyakazi wanaokwenda nchi za Kiarabu kufanya kazi.
Taharuki kubwa imetokea kwa wananchi wetu wa Zanzibar walizokuweko kule, na nikakoti kile kifungu cha kwanza sheria namba 9 2010 kifungu cha 3 kilichosema Zanzibar ni nchi huru, Zanzibar ni nchi. Sasa nikataka kujua serikali itoe tamko. Je, tamko lile linaihusu Zanzibar au ni tamko la bara pekee?
Kikao hiki cha 9 ambacho kinatarajiwa kuhudumu kwa muda wa wiki 3, ambapo mswada wa kwanza leo hii umepitishwa na miswada miwili bado itaendelea kusikilizwa katika kikao hiki cha Baraza la Wawakilishi linaloendelea hapa Chukwani. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.